Mpira una dakika 90 kila mechi iliyopo uwanjani. Kwa maana hatuna cha kufanya zaidi ya kwanza kuingia uwanjani kucheza mpira. Baada ya mpira tuhesabu pointi zetu. Atakayekuwa na pointi bora ndiye atakayekuwa bingwa. Lakini tukianza kusema sasa hivi sisi ni mabingwa, sisi ni mabingwa, tutakuwa tunajidanganya wenyewe.
Unatamani kuona kesho Jonathan Sowah akianza ama kikosi kile ambacho kilianza dhidi ya Mbeya City kikaanza kesho dhidi ya Azam?
Natumai ile kikosi kingeanza kesho kingetuletea matumaini ya awali. Mpaka dakika 45 tungejua kwamba tuko katika fungu gani.
Ni mchezaji gani anaweza kuamua mechi kesho kwa Simba?
Kiungo.
Ambaye ni nani?
Mchezaji wa kati atakayeamua mechi. Mimi kesho natabiria atakayefunga ni huyu beki wetu wa kazi huyu. Nani huyu? Hapana. Huyu beki namba 6 huyu wa Mtanzania Kagoma. Kesho na imani Kagoma na Maema watatupatia magoli.
MZEE Kamwe, ni mchezaji gani anakufurahisha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Anayekukosha zaidi?
Kwa sasa hivi.
Maana tukiangalia kwa wapinzani wanakosha zaidi na Pacome Zouzoua, lakini hatujaona kwa namna nyingine mchezaji mmoja wa Simba akitajwa sana kwenye midomo ya watu wengi.
Na ukiona utaji hujafikia malengo.
Kwa maana hiyo nyie hamna mchezaji tegemeo zaidi.
Hatujapata bado hatujapata mchezaji mwenye malengo. Bado hatujapata mchezaji wa kuimbwa bado. Nikisema namuimba huyu naona kama kuna wachezaji wote wamekuwa na viwango ambavyo vimefanana. Kwa hiyo nikisema nimuimbe mchezaji mmoja itakuwa nimejishindia mwenyewe. Bado hatujapata mchezaji wa kuimba. Huyo ndio sitaki hata kumjadili maana hata simjui. Sababu ndo kacheza juzi na wala tujajua nani faida yake.
Msemaji wenu kamuimba sana Bajaber, huenda anamjua kiundani zaidi.
Unajua bwana, wasemaji wetu hawa wanaongea mpaka wanapitiliza. Alafu mwisho wa siku yale maneno wanayala wenyewe. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye huo mtego. Hawa wasemaji wa Simba, wasemaji wa Yanga wanaongea sana.
Kama ulinoti, msemaji wenu Ahmed Ally alisema kwamba nyie kwa kila timu, kwenye kila kundi la timu kuna timu inayogawa utamu.
Inajua utamu. Wakati ule akisema walisema kwa upande wa pili.
Na nyie mmekuwa timu ambayo inagawa utamu.
Sasa hivi inatutafuna wenyewe. Ndio maana nasemaje, wasemaji wetu wanaongea sana. Na ni kwa nini wanaongea? Bado mpaka leo ni wasemaji wakubwa wa Simba na Yanga. Ni wasemaji wanaojiita wasemaji wakubwa, wanaojiita wasemaji wasomi, wanaojiita wasemaji wenye professional kubwa, lakini bado wanatembea na matokeo mfukoni. Kwa hiyo kama wanatembea na matokeo mfukoni, mimi msemaji siwezi kushindana naye. Na mwache aongee anavyojua, alafu mwisho wa siku tutasoma nyakati. Sasa hivi anajicheka mwenyewe. Hii timu inayogawa utamu wa Afrika imeanza kuonekana.
Kasema utamu utaanza kuonekana mechi ya tatu.
Tuombe Mungu tunachotaka, lakini wanaongea sasa. Kwa mimi sitaki kuongea maneno mengi, sitaki kuipa timu yangu ubingwa, sitaki kuchagua mchezaji wa maana kwenye timu yangu wala nini. Nataka niangalie mpira, nihesabu point.
Msimu huu hamuoni mkichukua ubingwa wa NBC?
Ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa 50, 50 nyingine ya nani?
50 nyingine ya timu nyingine.
Kama ipi?
Hazijulikani, maana tuko timu 16. Kwa hiyo
Ipi unaipa nafasi ya pili?
siwezi kutoa nafasi ya pili hata moja, lakini kama nafasi, yani sisi kama kuna mbio za kiubingwa nazipa timu 6.
Mtagawana na nani?
Ya kwanza naipa Yanga.
Ya kwanza.
Ya kwanza naipa Yanga kutetea ubingwa. Ya pili ni sisi wenyewe.
Unaipa Yanga na ndio inamtegemea mchezaji mmoja. Unaona akina Celestine kuwa namna ambavyo wanafanya.
Wenzetu wamekaa siku nyingi, wanaelewana, wanajua wafanyalo. Sisi bado hatujajua tufanyalo. Na tukipata kocha akitaka kutuweka ili tujue tufanyalo, ameondoka. Tunaleta mwingine ili tujue ili hatujakaa vizuri tujue tufanyalo, ameondoka. Tunapoa tena mwingine. Kwa hiyo mimi naomba wa kwanza niwape Yanga, wa pili ni sisi wenyewe, wa tatu ni Azam, wa nne ni Singida, wa tano ni Pamba.
Singida. Pamba. Kwa kumalizia MZEE Kamwe, unaona kesho matarajio zaidi kwa upande wa Azam na Singida, unaona matarajio gani kwa timu zote mbili kwa upande wa matokeo?
Sijaelewa swali lako.
Kesho mna matarajio gani kwa timu zote mbili? Mnaenda kukutana na Azam, mna matarajio gani nyinyi kama wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo ule?
Azam hata kama itakuwa ni inaitwa timu kubwa, lakini bado Simba ni kubwa zaidi. Kwa maana hata kama ukiweka zile mnaita nini odds za kubeti, Simba atapewa pointi nyingi. Sidhani kama atapewa Azam pointi nyingi, atapewa Simba.
Mimi nina imani ya Simba kuibuka na ushindi, ila natoa tahadhari, kama hatukuwa makini tutaishia kwenye magazeti, ila kama tutatulia, tutaamua kucheza mpira, tutashinda mechi.
Unaona ni mchezaji gani wa kupewa tahadhari kubwa kwa upande wa Azam?
Kwa upande wa Azam, Azam unajua siwafuatilie majina ya wachezaji kabisa.
Kuna kina Faisal
Faisal amekwisha.
na
Ehe, huyo huyo ndio soko, huyo huyo Kitambala ndio forward wa kuchungwa. Faisal sasa ameshakuwa faza,
Sasa kesho huenda akasimama langoni Aishi Manula ambaye anawajua vizuri zaidi. Unaona Simba ikipata ushindi kweli?
na natumaini kama atasimama Aishi Manula, zile tano tutazilipia kwa Azam.
We
Akisimama Aishi Manula, zile tano tutazilipia kwa Azam kesho, tutazilipia kwa Azam.
Kesho mtazilipia, tutarudi alika Mzee Kamwe.
Mimi niko hapa hapa, labda mwambie nimekufa, lakini nitakuwa niko hapa hapa.
Na kesho kwa uchache wazungumzia wapinzani wenu Young Africans, kesho wana mchezo dhidi ya Coastal Union huko Dodoma.
Sina cha kuwazungumzia zaidi ya kuombea njaa. Yaani ukisema niwazungumzie utataka niwajadili wako vipi kwa uchache.
Kwa uchache,
Hapana, nitapoteza muda. Yaani nasema mimi ndio maana nasema nawaombea njaa, kipigo kipigwa kipate.
utamani wapoteze.
Sasa ukisema niwajadili, nitafutie swali lingine.
Shukrani sana.
Asante sana.